Yes bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana. Hii ni Swahili Sports, tunakuletea habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Ebana, imekuwa ni kwa kipindi kirefu sana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kukaa bila kocha mkuu, huku kaimu kocha mkuu akiwa na Juma Mgunda. Lakini hivi sasa hii siku ya leo rasmi kabisa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kutangaza kocha wao mpya ambaye atakuwa ndiye kocha mkuu, huku Juma Mgunda akiwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hakika hii siku ya leo kwenye mkutano na waandishi wa habari, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameweza kumtangaza aliyekuwa kocha wa klabu ya Vipers United ameweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hii siku ya leo kwa kandarasi ya miaka 2, huku kukiwa na kigezo cha kuongezwa mkataba endapo atafanya vizuri kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hakika Simba wameweza kumpata kocha wa makombe, wenyewe wanasema hivyo. Ni moja ya kocha ambaye amewapa mafanikio makubwa sana Vipers United, lakini hivi sasa kocha huyo amekwisha kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku Juma Mgunda akiwa ni kocha msaidizi wa kikosi cha Simba. Ebana, hili ni jambo kubwa sana ambalo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamelifanya hii siku ya leo, na siku sio nyingi Simba wanasema ya kwamba watatambulisha moja ya wachezaji wakubwa sana ambao pia walikuwa wakitumikia klabu ya Vipers United. Unadhani ni nani anayefuata kusajiliwa na kikosi cha Simba? Basi utaacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24.